Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kikosi chetu kimekuwa kikiendelea na mazoezi wiki yote iliyomalizika, na leo tutakuwa na session nyingine pale Avic Town jioni majira ya saa 11, ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wetu Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Habari njema ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF wameruhusu baadhi ya wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye kempu ya national team kurejea mapema kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wa Mamelodi. Hivyo wachezaji wetu Mudathir Yahaya Mtambo Mabao, mchezaji Ibrahim Bacca na Clement Mzize tayari wako Tanzania, tayari wako Avic Town kwa ajili ya kuanza mazoezi kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Jambo la pili ni kuhusu majeruhi. Tulitoa update ya wachezaji wetu wiki iliyomalizika na leo nawapa mwendelezo wa hiyo taarifa ili wanachama waweze kufahamu. Zawadi Mauya tayari ameshaanza mazoezi na kikosi, 100% yuko fit na yuko tayari kwa ajili ya kazi. Kibwana Shomari yuko 60% ya utimamu wake, yeye bado hajaanza mazoezi ya pamoja na timu. Daktari wa mpira Khalid Aucho 80% kwa maana ya 80% yuko tayari kwa kazi kubwa ya siku ya Jumamosi. Yao Kouassi Attohoula bado imesalia kuwa 50 kwa 50. Jeraha lake alopata ni jeraha la hamstring baada ya vipimo kufanyika, kwa hiyo iko 50 kwa 50 possibility za kucheza au kutokucheza. Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, tutakuwa tunawajuza hali yake kama anaweza kucheza mchezo huo au asicheze. Lakini mpaka sasa hivi taarifa rasmi kutoka kwa daktari wetu ni 50 kwa 50 Kouassi Attohoula Yao kuwepo kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Profesa mpira Pacome Zouzoua, nyote ni mashahidi, juzi mlimuona akiwa sehemu ya kikosi cha Ivory Coast ambacho kilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Benin, na kukaa benchi maana yake ni sehemu ya kikosi. Taarifa rasmi ambayo tuko nayo, mawasiliano ambayo yanafanyika kati ya daktari wetu Young Africans Moses Etutu na madaktari wa timu ya taifa ya Ivory Coast wametuhakikishia kwa zaidi ya 85% Profesa mpira Pacome Zouzoua utimamu wake wa mwili umeimarika. Hiyo ndiyo update ya hali ya majeruhi ambayo tuko nao kwenye kambi yetu, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie hadi kufikia siku ya mchezo, basi wachezaji wetu wote wawe salama na tuweze kupata kikosi kamili ambacho Master Gamondi atakuwa na option nyingi za kuwatumia hawa wachezaji. Taarifa namba 3, tulishawajuza siku na muda ambao Mamelodi Sundowns wataingia nchini, na ndugu zangu waandishi, nimeona mko bize tu kutafuta wachezaji wa Yanga ambao hawatacheza kwenye mechi ya Mamelodi, lakini niwafungue sasa hivi, mngeanza na nyie pia kuchimba chimba mjue wachezaji gani pia wa Mamelodi ambao hawatacheza mechi na Yanga. Hii uko juu ipo huku na huku hii. Mchimbe pia kule mjue watu ambao ni majeruhi, mjue pia watu ambao wana adhabu kikanuni hawatacheza. Hii nimewapa kama tip ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa, muanze kufuatilia wachezaji gani pia wa Mamelodi hawatacheza, na mfuatilie pia kwenye tip, maana hizi ni kanuni, wachezaji gani pia wana adhabu wamekuwa suspended kucheza mechi hapa Dar es Salaam. Lazima muambie pia wana Yanga vitu hivi waweze kuvijua na Watanzania pia wajue taarifa pande zote mbili, huku kwa Young Africans na kule kwa Mamelodi. Leo rasmi tunakwenda kuifungua sasa hamasa ya mchaka mchaka kuielekea mechi yetu ya Mamelodi Sundowns. Wiki iliyopita tuliwaambia tunafanya hamasa ya kuzungumza na wanachama wetu, kuwafata kwenye matawi kwa ajili ya kuwaelezea umuhimu, ugumu wa mchezo huu, lakini kuwaelezea namna gani wao wanaweza wakashiriki moja kwa moja kuja Benjamin Mkapa na kuisaidia timu yetu kupata matokeo mazuri. Hamasa ya tawi kwa tawi tumemaliza siku ya jana Yako matawi ambayo tuliongozana pamoja kwenda kuyatembelea, lakini yako matawi ambayo tulikwenda wenyewe kimya kimya kwenda kuzungumza nayo na kuyaeleza kwa nini tumeyafikia na nini tumekubaliana kama Young Africans. Na tayari generator limewashwa. Hii kidogo ni to chip in hapa. Tupo makao makuu ya klabu Young Africans, kuna generator automatic, yani umeme ukikata yenyewe linawaka. Hii muhimu nayo Ijumaa muiweke vizuri kwamba umeme ulikatika, generator la Yanga likawaka hapo hapo, press ikaendelea. Tumemaliza hamasa ya tawi kwa tawi siku ya jana, na tunaamini kama viongozi yale ambayo tumezungumza na viongozi wetu wa matawi, tumezungumza na wanachama wetu kwenye matawi yao, watakwenda kuyafanyia kazi, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakwenda kuwa na matokeo mazuri siku ya Jumamosi kwa pamoja kama Young Africans. Leo tunakwenda kuizindua sasa hamasa ya mchaka mchaka ambayo huwa tunaifanya mara zote. Hamasa hii imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni kuwatangazia jina la mchezaji ambaye tumemkabidhi hii mechi, jina la mchezaji ambaye tumemwambia wewe nyota zako zinasoma vizuri kwenda kumalizana na Masandawana. Hii mechi ikiitwa jina lako, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na nyota zako zinavong'aa, tutakwenda kufurahi Benjamin Mkapa. Lakini la pili, tutakwenda kuwatangazia vituo ambavyo tutafanya hamasa kuelekea mchezo huu wa Mamelodi Sundowns. Mchezaji gani ambaye tumemkabidhi hii mechi? Baada ya kufanya majadiliano mengi, maana tulienda pale Avic Town tukazungumza na wachezaji, tukazungumza na benchi la ufundi, tukajaribu kujadiliana kwa pamoja ni mchezaji gani tumkabidhi hii mechi. Kwa azimio la pamoja tukaazimia viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wote kwa pamoja tukaazimia mechi hii akabidhiwe kijana kutoka Kizimkazi Zanzibar, Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo mechi hii rasmi ya Mamelodi Sundowns itakuwa ni Muda Day. Muda Day. Na Muda Day slogan yetu pale chini rahisi sana. Unasema Muda Day, simu ziite, tukutane kwa Mkapa. Yaani kazi ambayo tuko nayo sisi kuanzia sasa hivi ni kupiga simu kwa watu wote. Wote tuwaite Benjamin Mkapa. Naposema wote namaanisha Watanzania wote mtapokea simu zetu. Wote, iwe mnataka hamtaki, simu zitaita kwenu, tutawaita kwa Mkapa. Lakini pia Masandawana, nimeona asubuhi wameamka kidogo, wamejibusti, na wao simu zetu zitafika kwao. Waambieni pia Mamelodi, ajenda ya wiki hii simu zitaita pia kwao, huko huko kwao, tutawaita hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo wiki hii wanayanga, kazi yenu ni moja tu. Kama huko ofisini kuna simu ya ofisi itumie, usiwe na wasiwasi. Piga kwa mtu yoyote unayemjua, mwambie wewe unahitajika kwa Mkapa kwenda kuimaliza kazi ya Mamelodi. Ukirudi nyumbani uelewelewe, pigia simu mtu yoyote, awe shabiki wa Yanga, awe shabiki wa Mtibwa, awe shabiki wa Azam, awe shabiki wa timu yoyote, mpigie, mwambie wewe njoo hapa Benjamin Mkapa, nchi inatakiwa ifurahi. Sisi kazi yetu kwenda kupambana kuhakikisha nchi inapata burudani. Kwa hiyo wanangu, tumeingia kwenye Muda Day, simu ziite. Hakikisheni simu zinaita sana, yaani tunafanya mawasiliano mengi sana kuwapigia watu wanaotaka na wasiotaka, kuwajuza habari zetu kwamba kwa Mkapa Jumamosi hii mechi kubwa zaidi barani Afrika, sisi wanayanga tunaibeba, sisi wa Tanzania tunaibeba, na tunakwenda kumuonyesha Mamelodi kuna pande anaweza kutamba, lakini sio pande ambazo sisi Yanga tumo. Kama tupo kwa Mkapa Jumamosi Yanga, hakuna Mamelodi anaweza akatamba, hakuna pale Msandawana wala Msanda nini anaweza akatutambia sisi. Ni uwanja wetu, ni ardhi yetu, ni watu wetu, ni timu yetu. Tutakwenda kutamba sisi mbele yao Jumamosi Benjamin Mkapa. Hili litunzeni vizuri. Jumamosi mtakwenda kuamini maneno yangu. Sijawahi kutoa maneno yakapotea bure bure. Hii inawaambia Jumamosi kama kuna timu itatamba, hiyo timu inaitwa Yanga. Niwakaribishe wanayanga Jumamosi Benjamin Mkapa, mje mapema zaidi. Mimi nataka nikaandike historia ya kuwa mwanachama wa kwanza kuingia Benjamin Mkapa mapema. Mtu wa kwanza kuingia na mimi hizi kifunguo zimedumbukia ndani.
Tuje tukae tusubiri muda wa mechi. Tumwambia utaratibu wa iftari utapatikana pale ndani. Tushazungumza na watu wengi ambao watakuja kutuuzia iftari pale, tutafuturu pale pale ndani na tutakuja kujadiliana. Mambo ya kujadili Jumamosi yako mengi. Content za kujadili Jumamosi zipo nyingi, tuwai tuje tujadiliane matukio mengi ambayo yametokea, tujadiliane pia timu yetu na nini tutakwenda kufanya ikifika saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo wanayanga, kama kuna kitu unatakiwa ufanye Jumamosi ni kuwahi mapema Benjamin Mkapa. Hakuna story nyingine. Usije pale sio saa 2:30 ukaanza kutoa purukushani magetini. Mapema geti likifunguliwa saa 5 wewe njoo. Tumeandaa vitu vingi pale ndani ambavyo ukija hautakuwa bored. Utaenjoy kutoka unaingia mpaka usiku mechi ikimalizika unarudi nyumbani. Niwakaribishe wanayanga Benjamin Mkapa Jumamosi, na tuifungue sasa wiki yetu ya muda. Simu ziite, tuwapigie watu wote waje Benjamin Mkapa. Na nimewambia hizi simu pia za kimataifa msije mkasahau. Wananchi msije mkasahau kupiga simu za kimataifa. Kama una rafiki yako, una ndugu yako yuko Durban, yuko Pretoria, yuko Johannesburg, mpigie simu, mpe ujumbe wetu, waambie mtatamba kwenye pande zenu huku mnapokuja huku. Anayetamba anaitwa Yanga. Hiyo kazi tutakwenda kuifanya Jumamosi. Kesho inshallah, panapo majaliwa, tunakwenda kuzindua hamasa yetu ya mtaani. Tunazindua hamasa yetu ya mtaani, na kwa mara ya kwanza tunazindua hamasa yetu kwenye eneo la nyumbani. Mara nyingi tumekuwa tukizindua hamasa Mbagala, tunazindua hamasa sijui wapi, lakini kesho tunazindua hamasa hapa Kariakoo. Hapa hapa Kariakoo ndio tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa zetu kuelekea mechi ya Mamelodi Sundowns. Siku ya Jumatano panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakuwa Makumbusho. Kwa hiyo wakazi wa Makumbusho, mashabiki wa Young Africans tunawakaribisha Makumbusho pale siku ya Jumatano. Alhamis tutakuwa Tandika. Kwa wanachama wetu wa Yanga wa Yombo, Mbagala, Mtoni huku tunawakaribisha Tandika siku ya Alhamis kuja kufanya hamasa ya pamoja. Siku ya Ijumaa mnafahamu taifa itakuwa linashuhudia mechi siku hiyo. Kwa hiyo kama club hatutakuwa na hamasa yoyote ile, tutoa nafasi kwa wenzetu, watani zetu waende kwenye mechi yao wamalize jambo lao, alafu Jumamosi baada ya wao kusafisha ule uwanja tuje wenye kazi yetu, tuje tuifurahishe nchi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hamasa ni kesho Jumanne, Jumatano na Alhamis. Tutakuwa tumemaliza hizi kubwa, hizi tatu ni kubwa kuliko tunaweza kuzifanya. Tutakuwa tumemaliza, alafu Jumamosi tunaamkia Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hii mechi ukiifuatilia vizuri, ujumbe ambao Mudathiri anaubeba kwenye uchezaji wake ndio tunataka ujumbe huo ukasambae kwa wachezaji wote. Ujumbe wa mapafu ambao Mudathiri huwa anayatoa, mnasemaga kitaalamu wachambuzi, Mudathiri sio ni box to box, anakimbia sehemu zote. Tunataka huo ujumbe ukapenye kwa wachezaji wote kwamba hii mechi tunataka tukicheza hapo uwanjani wote work rate yetu iwe juu, tukimbie muda wote wote, yani twende mbele turudi nyuma, twende mbele wote turudi nyuma. Ndio maana tukasema muda wewe utaongoza wenzako ifanye hiyo kazi. Nataka mtu ambaye jasho linavuja kweli kweli awaambie wenzake, jamani, tunakwenda sasa kuvuja jasho. Unajua wewe shekhe, haijatokea bahati mbaya mechi ya Yanga na Mamelodi ikawa kubwa, sio bahati mbaya. Sisi tunatambua ukubwa na ubora ambao yuko nao Mamelodi, na wao wanatambua ukubwa na ubora wetu ambao tuko nao Yanga. Kwa hiyo huo ukubwa uliokutana ndio ukubwa wa mechi yenyewe. Kwa hiyo kushinda hii mechi shekhe, haihitaji mchezo mchezo. Nataka ujiandae, uvuje jasho kweli kweli ndio upate matokeo. Unaelewa bwana? Kwa hiyo tukasema Muda Day ndio itakuwa kioo chetu cha kuwaambia watu tunakwenda kuingia. Yaani wewe ukimtazama Muda tu utaelewa Yanga wanakwenda kuingiaje siku hiyo. Alafu la pili, tunataka haya mawasiliano yafanyike. Yaani tunataka hizi simu ziite kweli kweli, yaani ziwafikie watu wote, ujumbe wetu ufike kwa watu wote. Unaelewa bwana? Kwamba hii ni mechi kubwa, tunaupelekaje ujumbe? Lazima simu ziite. Yaani lazima tuwaambie watu bwana, tunakwenda kwenye mechi kubwa wapi? Jumamosi. Pigia mwenzako mwambie aje. Na ndio maana tumewaruhusu na nyinyi waandishi, kama mna waandishi wengine wa Afrika Kusini wapigieni. Kwamba mnaitwa huku, kuna jambo huku mnataka mfanyiwe, njooni mlione. Unaelewa bwana? Kwa hiyo tumemchagua Muda kuportray kitu ambacho kinakwenda kutokea Benjamin Mkapa in terms of work rate ya wachezaji, lakini tumechagua mchezaji ambaye atatusukuma effort yake.
Kwenda kupata matokeo. Lakini la tatu, tunataka hiyo engagement ya watu wote kuitana kuja Benjamin Mkapa kwenye jambo letu. Mamelodi Sundowns tulichowaambia kuiweka sawa kabisa, hata wakitaka waichukue nchi yote ya Afrika Kusini waje nayo, hatutawazuia sisi. Unaelewa Sheikh? Wakitaka wachukue na majirani zao wa Malawi sijui wapi waje nao, hatutawazuia sisi. Tunaowataka ni wachezaji wao 11 watakaoingia pale 11 na sisi Benjamin Mkapa. Huku majukwani waje tu. Tumwambia watupe orodha yao, tutaandaa utaratibu wao, watakaa raha mustarehe, washuhudie mbungi ambayo inapigwa. Unajua Mamelodi, yani ukifuatilia msimu huu, yani hawajawahi kupata mechi ambayo wataiangalia huku machozi yakiwatoka. Hawajawahi kupata hiyo mechi bado. Wakawa wanaangalia timu yao ikisulubiwa na machozi yanawatoka, hawajawahi. Ndio maana tukamwambia tunawaandalia eneo zuri, mtakaa vizuri, alafu wao watawaangalia wananchi namna ambavyo wanapiga shangwe na timu yao ikisulubiwa kwenye pichi. Machozi. Yaani nyewe sikio kamera wageuzieni wale kwenye jukwaa, wamekaa pale muangalie, watamwaga chozi. Si walipigana hapa Belouizdad hapa? Si walikunjana hapa baada ya chuma nne? Mamelodi wataangalia timu yao na machozi yatawatoka Benjamin Mkapa Jumamosi. Hii mechi ndugu zanguni, naulia kwamba hii mechi sisi Yanga toka msimu uliopita kwenye Confederation mpaka tunafika leo hatujawahi kuitamani mechi kama tunavyoitamani hii. Yaani tuna hamu nayo, tuna hamu nao kweli kweli hawa Mamelodi Jumamosi. Wataitazama hii mechi kwa Mkapa hawa wanaokuja huku machozi yakiwatoka, hawataamini wanachokiona kwenye pitch. Chukua maneno yangu ndugu yangu.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.